Msikilizaji, karibu tena katika simulizi yetu nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la NURATH. Ni matumaini yangu kwa buheri wa afya kabisa, umzima wa afya kabisa. Mimi ni mzima na nimewamisi sana sana wasikilizaji. Leo ninawaletea kigongo kipya kabisa, kigongo kinachokwenda kwa jina la NURATH. NURATH ametuletea mkasa ambao amepitia kwenye maisha yake. Anasema kwamba yalikuwa ni majira saa 6 mchana, nikiwa busy jikoni nikiandaa chakula cha mchana. Lakini ghafla niliitwa na shangazi ambaye alikuwa ni mkali kidogo. Nilimuitikia, abe shangazi, nakuja. Alikuwa ni shangazi yangu ambaye alijulikana kama Nadra. Alikuwa akiniita. Nikamwambia nakuja shangazi, na nakuja. Nilizoea kulifupisha jina lake. Nilipiga hatua kadhaa kumfuata shangazi ambaye alikuwa sebuleni akiangalia movie, huku miguu yake akiwa amenyoosha kwenye kistuli. Shangazi, nimekuja. Akaniambia, muda wote huo bado hujamaliza kupika? Aliongea shangazi kwa sauti kali sana. Nikamwambia ndo namalizia shangazi, nyama ilikuwa ngumu kuiva, ndio maana nimechukua muda mrefu kupika. Yaani wewe haujawahi kukosa kisingizio kabisa. Haya, mimi nina njaa. Kwa hiyo nahitaji chakula sasa hivi. Nakupa robo saa tu, chakula kiwe tayari mezani. Unanielewa? Unanielewa? Nikamwambia sawa shangazi. Niligeuka ili nirudi jikoni, lakini kabla sijafika hata mlangoni, shangazi yangu aliniita tena. NURATH, rudi hapa. Niligeuka na kurudi pale. Abe shangazi. Akanambia kesho kutakuwa na ugeni wa mwanangu Aisha, anakuja kuchumbiwa. Kwa hiyo ninaomba sana uangalie nini ambacho hakipo na uweze kuniambia. Nilitingisha kichwa changu nikimaanisha sawa. Nilirudi zangu jikoni huku kichwa changu kikiwa kimejaa mawazo tele. Nikawa najiuliza maswali. Hivi hapa nimekuja kusomeshwa au nimekuja kufanyishwa kazi za ndani? Ni miezi 6 sasa imepita tangia shangazi yangu aniombe kwa baba kwa lengo la kuja kunisomesha, lakini mpaka sasa sioni dalili yoyote kupelekwa chuo. Ningelikuwa na mama yangu na imani haya yote yasingeweza kutokea. Niliendelea kuandaa chakula huku nikijuta ni kwa nini nilikuja Dar es Salaam. Baada ya robo saa chakula kilikuwa tayari, nilikitenga mezani na nikaenda kumuita shangazi. Shangazi yangu alikuwa na watoto watatu, Aisha akiwa ni binti yake wa kwanza na wengine wawili mapacha, ambaye alikuwa ni Hamisi pamoja na Hamisa. Walikuwa na umri usiopungua miaka 14. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya weekend, walikuwepo nyumbani nakumbuka. Tuliungana wote kwa pamoja kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Wakati huo Aisha hakuwepo, alikuwa kwenye mizunguko yake tu. Kiukweli uvumilivu ulinishinda na niliamua kumwambia shangazi, vipi kuhusu mimi kwenda chuo? Ni miezi 6 sasa tangu umeniahidi mimi kwenda chuo, lakini mpaka sasa sioni hata dalili ya mimi kwenda chuo, yani sioni chochote kinachoendelea. Akaniambia, hivi Nura tu na nini? Wewe unaweza ukaniacha nikala hata chakula kwa amani humo ndani? Humo ndani imekuwa chuo chuo. Chuo kimekuwa chuo, kwamba chuo ndo chakula ama nini? Hebu tutolee upuuzi wako huko. Kiukweli machozi yalitaka kunitoka. Majibu ya shangazi yakanifanya nikose nguvu mwilini kwa mara nyingine tena. Nilijikuta nikijikatia tamaa kwa maisha ambayo nilikuwa nikiyapitia kwa shangazi, na sikuwa najua kama shangazi yangu mimi angelinitendea vile. Nikamwambia ni sawa shangazi, ila ni bora tu ungemwambia baba ukweli wote kuhusu mimi kutokwenda chuo, walau akatafuta utaratibu wowote ule ili mimi niweze kutimiza ndoto yangu. Akaniambia, NURATH wewe, kwa ndoto gani hasa ya kutimiza wewe? Au ndo unataka uende huko chuo mwisho wa siku tuletee mimba? Ndo ndoto unayotaka kuitimiza au?
Kiukweli nilishindwa hata kumjibu shangazi. Niliendelea kupata chakula huku moyo wangu ukiwa umejaa machungu kweli kweli. Hivi kwani shangazi ananichukulia vipi yani? Yaani kwamba mimi ni wale wadada wanaojiuza wakiwa bado chuo au? Nilitamani nisiendelee kula, ila kutokana na njaa niliyokuwa nayo nisingeweza kususa chakula. Nilikula japo nilikuwa naugulia machungu ndani ya moyo wangu. Sikuwa na la kufanya kabisa. Baada ya kumaliza kula, nilitoa vyombo na kuvipeleka jikoni kwa ajili ya kuviosha. Nilijikuta nikimkumbuka sana marehemu mama yangu. Machozi yalianza kunitiririka kwenye mboni za macho yangu. Nililia sana pasipo na msaada wowote ule. Nilijikuta nikilia sana, lakini ghafla alikuja shangazi na akaniambia, unalia nini? Kwamba hayo machozi yanatusaidia nini? Kwa hiyo unaona nakutesa sana au? Nilikaa kimya pasipo kumjibu chochote kile. Niliendelea zangu kuosha vyombo. Kiufupi nilikuwa kama mdada wa kazi pale ndani. Na ni yule mdada ambaye anafanya kazi halipwi hata mshahara. Ni bora hata angenilipa mshahara, huenda hata ningepata kujipambania mwenyewe. Akaniambia naondoka, mimi natoka. Ukimaliza vyombo utanikuta huko, naomba uniletee orodha ya vitu ambavyo havipo. Nilimjibu sawa tu, kisha shangazi yangu aliondoka zake. Nikiwa biza naosha vyombo, alirudi Aisha akaniambia, NURATH, naomba uniletee chakula sebleni maana nimechoka sana leo. Nikamwambia sawa. Kwa kuwa sikuwa na namna, ndo nishakuwa dada wa kazi tena. Nilitamani ningelikuwa na simu nikampigia hata babangu, walau nikamwambia changamoto ninazozipitia. Lakini ndo hivyo, hata simu sikuwa nayo. Niliacha kuosha vyombo na kuanza kumtengea Aisha. Baada ya kumpa chakula, niliendelea na kazi zangu za kuosha vyombo. Kiukweli Aisha alikuwa na roho mbaya sana. Alikuwa na roho mbaya kama mama yake ambaye ni shangazi yangu, na alikuwa akinitusi anavyotaka yeye. Nilijuta kwenda kwa shangazi. Basi baada ya kazi zangu zote kuisha, nilielekea sebleni nikampatia shangazi orodha ya vitu ambavyo havikuwepo ndani. Shangazi, orodha ya vitu hii hapa. Alishika lile karatasi na kuanza kulisoma. Baada ya kama dakika kadhaa hivi akanirushia akazungumza. Kesho asubuhi nitampa mlinzi akavinunue. Nenda ukampe hii karatasi alale nayo. Shangazi sio kwamba hakuwa na pesa, hapana. Sema tu ni watu ambao walikuwa na roho mbaya. Kama ni pesa ya kunisomesha alikuwa nayo. Sema tu alikuwa hataki. Na nilipomueleza swala la yeye kunipeleka mimi chuo, alidai kwamba hakuwa na pesa. Na aliniambia kwamba akipata pesa atanipeleka. Nikiwa najiandaa kuelekea kwa mlinzi kumpelekea ile karatasi, Aisha aliniita. Akaniambia, NURATH, naomba unisikilize kwa makini sana. Kesho kutakuwa na wageni hapa na kuja kuchumbiwa. Sawa? Yaani wewe umekalia kusoma tu kusoma. Wenzio sisi ametushinda. Inashangaa we maskini kapuko. Ndio utaweza? Makubwa. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba tu kesho nisiione sura yako sebleni. Kwanza wewe ni mchafu unajijua eh? Hebu angalia hiyo gauni uliovaa. Yaani ni kama umetoka kulima vile. Mama, mwambie kabisa NURATH, sitaki kumuona mbele ya wageni wangu. Nilimjibu sawa Aisha, usijali. Mimi na Aisha tulikuwa tukilingana umri, japokuwa mimi nimemzidi miezi kadhaa kama miwili mitatu hivi. Japokuwa alikuwa na mwili wa ubonge ubonge, kwa hiyo kwake mimi nilionekana mdogo. Niliondoka zangu nikawaacha wanaongea pale. Nilimpelekea mlinzi ile karatasi, kisha nikarudi chumbani. Nilianza kufikiria matusi ambayo alikuwa akinitukana Aisha, nilianza kulia.
Nikakumbuka hata kakaangu Isa na yeye alikuwa akiishi Dar es Salaam. Lakini sikuwa na mawasiliano naye kutokana na mimi kutokuwa na simu. Huenda hata ningempigia angenisaidia walau kuondoka hata kwa shangazi. Japokuwa nilikuwa na ndoto ya kusoma, nikapata hata walau elimu yoyote ile ili niweze kuwasomesha na wadogo zangu ambao niliwaacha kijijini wakisoma. Kwa sababu huku kwa shangazi ni kama nimekuja kufanya kazi, tena kazi bila mshahara. Nililia sana. Lakini nikajipa imani kwamba huenda riziki yangu ipo tu, Mungu atanifungulia siku moja. Basi siku hiyo iliweza kupita. Kesho yake niliamka mapema sana, nikaanza kuandaa mazingira. Nilianza kwa kufanya usafi kama kawaida yangu, huku nikiwa namsubiria mlinzi aniletee vitu na nianze kuandaa chakula cha wageni. Mpishi nilikuwa ni mimi na sikuwa na msaidizi yoyote yule. Baada ya usafi niliingia jikoni na mlinzi ndo alikuwa anarudi sokoni. Nilianza maandalizi ya kupika, japo nilikuwa na vyakula vingi sana vya kupika. Majira ya saa 5 nilikuwa nimemaliza kupika. Nilitengeneza juisi ya matunda na nilianza kutenga mezani. Baada ya hapo nilienda zangu kuoga ili nipate kupumzika. Kama walivyodai kwamba hawataki kuniona sebleni, hata hivyo niliona kama wamenipunguzia kazi ya kutumwa tumwa kila dakika. Niliamini nitapata muda wa kupumzika. Ghafla nikamsikia Aisha akiongea na simu. Baby, mmefika wapi jamani? Nina hamu ya kuonana na wewe baby, maana tumeishia kuonana kwenye simu tu. Nikasema kwamba hawa hawajawahi kuonana. Yaani wamezoeana kupitia simu, makubwa haya. Haya, yangu macho. Aisha alivyoniona tu nakuja pale, akazidisha madeko. Sawa baby, wai bwana. Nilijihisi kucheka, lakini nilizuga tu. Mashauzi yote haya, hata kuonana live bado kweli? Hakika kuwa uyaone. Nilipita kama simjui, huku shangazi naye akawa anaongeza chumvi. Mwanangu, unaenda kuolewa na tajiri hapa Dar es Salaam. Sio wewe uliyekalia nataka kwenda chuo chuo. Chuo kimekuwa kama wimbo wa taifa vile. Nilisema nikimjibu shangazi mambo yatakuwa mengi sana. Yaani niliona kwamba nitazidisha chumvi kwenye mboga. Niliondoka zangu, niliingia chumbani kwangu nikaanza kuvua nguo kwa ajili ya kwenda kuoga. Nikiwa bafuni naoga nilisikia honi ya gari. Nilijua dhahiri kwamba watakuwa ndo hao wageni wamefika. Kama nilivyoambiwa nisitoke nje wala kwenda sebleni, nijifungie chumbani kwangu mpaka wageni watakapoondoka. Baada ya kumaliza nikachukua nguo yangu nzuri kuliko zote, nikasogea karibu na kioo cha kujiangalia. Nilichukua lipstick yangu nikaanza kuipaka midomo yangu ambayo ilikuwa na umbo zuri tu. Nikaanza kujiremba pale na kujiweka vizuri. Kiufupi nilipendeza sana na nilivyokuwa na shape yangu nzuri pale. Niliweka vizuri vitu vyangu. Shamra shamra za kukaribisha wageni ziliendelea. Nilichukua kitabu changu na kuanza kujisomea huku nikisubiri wageni waondoke ndipo nitoke nje. Nusu saa nzima ilikuwa imepita tangia niwe chumbani. Ghafla nilisikia nikiitwa na Asha. Nikasema hawa nao vipi? Si walisema nisiende huko jamani. Hapo sikuti wamaliza kula wanataka nitoe vyombo. Nilijua kabisa hawajiwezi. Waliona wakitoa vyombo itakuwa kama fedheha kwa upande wao, kwa kuwa mimi nilikuwa nimeshazoea maisha ya kuwa kijakazi ndani ya nyumba hiyo. Ilinibidi nijinyanyue pale kwa ajili ya kuelekea sebleni. Nilitoka chumbani kwangu na kuelekea sebleni. Macho yangu yakagongana na mwanakaka mmoja hivi handsome sana. Alikuwa amekaa huku mkononi akiwa ameshikilia glasi ya juice. Huyo mkaka aliyatumbua macho yake mpaka kutaka kupelekea glasi ya juice kutaka kudondoka. Nilijihisi aibu sana baada ya Aisha kuona hivyo. Aliniomba niondoke, vyombo atatoa mwenyewe. Nikamwambia hapana, acha tu nitoe, ni kazi yangu. Sebleni pale walikuwa vijana wawili, kwa hiyo sikujua katika vijana hao wawili ni yupi alikuwa mchumba wa Aisha. Basi niliendelea kutoa vyombo, japo macho ya yule mwanakaka hayakuacha kunitazama mpaka nilijihisi aibu mwenzenu. Nikiwa bizi natoa vyombo, mkaka aliuliza, Aisha, huyu ni mdogo wako au? Nilan, swali gani hilo? Eh? Swali gani hilo unauliza jamani? Hapana bwana Nilan, mbona umeniuliza hivyo kwamba tunafanana au? Ndio Aisha, mdogo wako ni mrembo sana. Kiukweli mama hongera sana, watoto wako ni wazuri sana. Hayo maneno yalimuumiza sana Aisha. Alinikata jicho mpaka pumzi ilipungua kasi. Sikujibu chochote kile. Shangazi pamoja na Aisha walikaa kimya zaidi ya kuonyesha tabasamu. Lakini ukweli ni kwamba hawakupenda kabisa maneno ya Nilan. Baada ya kuweka kila kitu sawa, nilirudi chumbani kwangu, kisha nikaendelea zangu na kujisomea. Basi nikiwa sina hili wala lile, mlango ulifunguliwa kwa nguvu kwa kubamizwa. Alikuwa ni Aisha akiwa amejaa hasira sana. Nikamuuliza Aisha, shida nini? Mbona unaingia chumbani kwangu kwa fujo hivi? Akaniambia, hivi wewe Nurati, nikuulize swali, una shida gani? Eh? Kilichokutuma uje sebleni ni nini? Na nilikwambia kabisa pindi wageni wakifika basi ni marufuku kukuona ukiwa unaleta hizo kwato zako kule. Nikamuuliza Aisha, hivi wewe una shida gani? Una shida gani lakini wewe? Wewe ndo mtu wa kwanza kuja kuniita. Alafu sasa hivi unanilaumu sasa. Shida yangu ni nini hapo? Ikiwa ni wewe mwenyewe ndiye ambaye ulikuja kuniita mimi chumbani. Aisha alikosa cha kujibu, akatoka chumbani kwangu akiwa amejaa hasira sana. Nilijiuliza maswali, hivi huyu binti ana shida gani jamani? Ikiwa ni yeye mwenyewe ndiye ambaye aliniita nije kutoa vyombo. Lakini niliamua kuachana naye tu. Niliendelea zangu kujisomea pale, huku nikisubiri wageni waweze kuondoka ili niweze kuwa huru, maana nilichoka kukaa chumbani. Nilihitaji walau hata nipunge upepo tu. Sikujua ni kipi kiliendelea, lakini ghafla nilisikia sauti ya kiume ikiniita, Nurat. Alikuwa ni Nilan. Na sijui hata jina langu alilijua vipi jamani, huyu mchumba wa Aisha. Sikuitikia, maana nilijua kabisa nikiitikia mambo yataharibika muda sio mrefu, na kama mnavyomjua Aisha. Lakini Nilan hakuchoka kabisa kuniita. Nikajisemea liwalo na liwe. Nilitoka zangu chumbani kisha nikaelekea sebleni. Abe kaka Nilan. Tayari nilikuwa nimeshajua jina lake na mimi. Aisha alikuwa ametumbua macho yake huku masikio yake akiwa amesimama kama antena. Alikuwa akisikiliza nini Nilan anataka kuongea na mimi. Sasa sisi tunaondoka shemeji yangu, japo sijui kuonana ni lini tena. Ila ni kama umejitenga fulani hivi, shida nini? Hapana kaka, nilikuwa nikijisomea tu, alafu sikutaka kuingilia mazungumzo yenu. Ndio maana nikaamua kukaa zangu chumbani ili nipate kujisomea. Maana ni muda mrefu sijajisomea. Naweza nikajikuta nasahau kila kitu. Nurat, unajua ukianza kuongea wewe unajua kunyamaza wewe. Utaongea na mambo ambayo hayapo kabisa. Aliongea shangazi akijua huenda ninaweza kumwambia ukweli wote ambao unaendelea kuhusu shangazi. Mama, mwache tu aongee, alizungumza Nilan. Hata hivyo, napenda sana watu ambao huwa ni waongeaji na wacheshi sana kama Nurat. Tunaweza kuendelea Nurat. Inaonekana unapenda sana kusoma eh? Nikamwambia ndio kaka, ila ndo sijapata mtu wa kuninyanyua mkono. Nilitakiwa kuwa chuo mwaka huu, lakini kuna mambo humu ndani hayako. Kabla hata sijamaliza kuongea, shangazi aliingilia kati. Akasema, Nurat, haya haya jamani, wageni wanahitaji kuondoka. Wakati huo alikuwa ni mtu aliye na wasiwasi sana. Nilihisi kabisa shangazi roho yake itakuwa juu sana, akihofia huenda naweza kusema madhaifu yake ya humu ndani. Kaka Nilan, ndiyo nahitaji kusoma, lakini shangazi kuna vitu bado hajaviweka sawa, ila kila kitu kitakuwa sawa na mimi nitaenda chuo. Haya sawa Nurat, na pia nashukuru sana kukufahamu. Haya shemeji, hakuna shida. Basi walinyanyuka, maana muda pia ulikuwa umeenda sana, walihitaji kuondoka. Hatimaye waliondoka, Aisha pamoja na shangazi waliosindikiza. Japo Aisha bado alionekana kuwa na hasira sana na mimi. Yaani sijui dada Aisha huwa ana matatizo gani.
Baada ya wageni kuondoka, Aisha pamoja na shangazi walinifuata chumbani. Una bahati wewe nyani wewe. Laiti ungesema kila kitu cha humu ndani, ningekutoa hayo masikio yaliokusimama kama antena ya Azam. Kiukweli shangazi yangu alikuwa na matusi ya kejeli sana. Niliamua kukaa zangu kimya, maana nilijua nikijibu basi mambo yataenda ndivyo sivyo. Nilijua dhahiri kwamba ningesema ukweli kuhusu shangazi, basi mambo yangelikuwa mengi sana. Waliondoka chumbani kwangu. Muone sura yake. Alinitukana Aisha kisha naye aliondoka pale. Nilijikuta nikilia huku nikiwa nimejawa na maswali mengi sana kichwani mwangu pasipo kujua kosa langu ni lipi. Hiyo siku iliweza kupita, ila Aisha hakuacha kunichukia. Alikuwa ni mtu wa kunikejeli kila siku. Nilitamani niondoke zangu na nirudi tu kijijini, maana maisha ya Dar es Salaam yalikuwa yamenishinda mimi. Siku zilizidi kusonga mbele, ila mateso ya mule ndani hayakuishia hapo. Kila siku mambo yalikuwa ni mapya. Ni miezi ilikuwa imekatika sasa, ila sikuona dalili za mimi kwenda chuo. Siku moja nikiwa zangu sokoni nikinunua vitu vya nyumbani, nilikuwa busy nikichagua nyanya sokoni. Ghafla nilitekenywa na nilishtuka sana, na nilipogeuka, niligeuka haraka kutaka kujua nani ambaye alinifanyia vile. Nilishtuka sana baada ya kugundua ni Nilan. Kaka Nilan, ni wewe? Na huku sokoni umefuata nini? Jamani NURATH, unashangaa mimi kuwa sokoni au? Ndio kaka Nilan, kwa muonekano wako uliokuwa nao hupaswi kuwa huko. Alicheka sana. Alibaki kucheka tu. Akaniambia, NURATH, ujue wewe unanichekesha sana. Kwamba mimi ni nani nisiwe huko. Nikamwambia hamna, ila kwa muonekano wako tu lazima watu washangae. Aya bana NURATH, nishakuzoea wewe, una maneno mengi sana. Niambie. Nikamwambia kaka Nilan, si kwamba ana maneno mengi, lakini ni ukweli ninachokwambia. Akaniambia samahani NURATH, mimi nakutania tu. Aya, vipi nyumbani mnaendeleaje? Nikasema hatujambo. Akaniambia basi malizia kununua vitu tukaketi sehemu nzuri, maana hapa sio salama kabisa kwa kusalimiana. Alafu watu ni wengi sana, wanaweza wakakuibia. Nikamwambia sawa, acha basi nimalize kununua vitu ili tupate kuongea vizuri. Na isitoshe hapa kelele ni nyingi sana, hatuwezi kusikilizana. Basi Nilan aliondoka pale akidai kwamba nimkute kwenye mgahawa mdogo ambao ulikuwa karibu na hilo soko. Niliendelea kununua vitu baadhi ambavyo nilikuwa nimeagizwa. Baada ya dakika chache nilikuwa nimemaliza. Nilimfuata kaka Nilan alipokuwa, niliweka vitu vyangu sehemu salama, kisha nikaketi. Haya sasa niambie kaka Nilan. Ila nikwambie kitu kakangu, mimi hapa sina amani. Mfano dada Aisha akawa anakuja, unahisi atafikiria nini? Naomba tu mimi niondoke zangu, maana ndugu yangu mimi namjua vizuri. Sitaki kabisa kwenda kuchezea makonzi na shangazi. Ah, NURATH, samahani. Kwani yule sio mamako? Nikamwambia ndio Nilan, yule ni shangazi yangu anayenilea. Yule ni dada yake babangu kabisa. Hizo taarifa zilimfanya Nilan ashtuke. Akanambia NURATH, kivipi yani? Mbona mama alisema kuwa wewe ni mwanae, nini kinaendelea? Nikamwambia ndio kaka Nilan, yule ni shangazi na wala sio mamangu. Ile siku aliamua kukujibu hivyo kwamba mimi ni mtoto wake, lakini ukweli ni kwamba yule sio mamangu. Mimi sina mama. Mama yangu alikufa nikiwa na umri wa miaka 10 tu. Na nyumbani kwetu tupo watatu. Kaka yangu Isa, mimi pamoja na mdogo wangu wa mwisho, na tumelelewa na baba tu. Kaka yangu yupo huku, lakini sijawahi kuonana naye kwa sababu sina mawasiliano naye. Yaani sina namba yake kutokana na mimi kutokuwa na simu pia. Akaniambia pole sana NURATH. Nilijua kuwa yule ni mama yako, ila niombe samahani. Na unajishughulisha na maisha gani?
Kaka Nilan, swali lako ni gumu sana, ila sina namna. Lazima nikujibu. Kiufupi ni kwamba mimi sina kazi na huku nililetwa na shangazi kwa lengo la kunipeleka chuo. Ila mpaka sasa miezi imekata, sioni dalili yoyote ya kwenda chuo. Na pale ndani ninaishi kama mdada wa kazi tu ambaye hana hata malipo. Angalau wangenilipa, kwa sababu hata kazi za ndani nazo ni kazi, lakini nawafanyia kazi bure kabisa. Na bora ningelikuwa nalipwa mshahara. Angalau ningesema walau kuna kitu naingiza, sipotezi muda bure. Ila ninapelekeshwa asubuhi na jioni na sioni faida yoyote zaidi ya matusi. Natamani nirudi kijijini, walau babangu angefanya chochote kitu na mimi nikaenda chuo. Kama aliweza kunisomesha mpaka nilipofika, hashindi kabisa kuniendeleza kweli tena. Natamani nimpigie simu nimwambie hali ninayoipitia. Yeye yupo huko anajua mimi mwanae nipo chuo, kumbe hamna kitu. Na kila nikimwomba shangazi simu niongee na baba, anaishia kunitukana tu. Nilizungumza hayo msikilizaji mpaka nikajikuta naumia mbele ya Nilan. Pole sana NURATH. Sikujua kama unapitia hali kama hii. Da, pole sana. Ila mimi naahidi nitakusaidia. Kaka Nilan, unamaanisha nini? Maana sijakuelewa. Sio rahisi kunielewa NURATH, ila usilie, mimi nitakusaidia, utaenda chuo. Kivipi? Naomba niambie. Usijali, na hata nikikwambia hautaweza kuelewa. Nilimjibu haya sawa. Aliniomba nikae pale na nimpe dakika kama 5 tu atakuwa amerudi. Ila ujue kaka Nilan, muda unaenda. Nikienda nyumbani nitaenda kupigwa na huu utu uzima wangu ujue. Usijali NURATH, nipe dakika kadhaa tu na kuwa hapo sawa. Aliondoka na kuniacha pale nikiwa sifahamu kwamba huyu ameenda wapi. Nilikaa muda mrefu sana mpaka dakika 5 zilipita. Nilianza kuhofia huko nyumbani naweza kukuta mambo sio poa. Nilichukua mizigo yangu baada ya kuona Nilan harudi na sikujua ameenda wapi. Nilichukua usafiri kisha nikarudi nyumbani. Niliumia sana kutokuonana na Nilan kwa maana alikuwa amechelewa sana. Baada ya dakika kadhaa niliwasili nyumbani. Nilimkuta shangazi akiwa anaangalia movie. Akaniambia, NURATH, ulikuwa wapi? Muda wote huo ulikuwa wapi? Nikasema, kimeumana hapa. Watu walikuwa wengi sana shangazi. Kwa hiyo mpaka kuhudumiwa ilikuwa ni adimu. Niliamua kutumia kama kisingizio hicho. Ingawa shangazi ni kama alinishtukia vile. Sikuwa na namna zaidi ya kumdanganya tu. Basi nilianza kuandaa chakula cha mchana huku akili yangu ikimfikiria kaka Nilan. Huenda kama alirudi basi atakuwa ameumia sana. Siku hiyo iliweza kupita na masiku yalikatika. Siku moja tulishtuka kupata ugeni wa ghafla. Alikuwa mkaka mmoja hivi, sura yake ilikuwa ngeni sana kwangu, japo sijui kwa wengine. Hakuwa mmoja, alikuwa ameongozana na mkaka mwingine. Walikaribishwa ndani. Alikuwepo na Aisha. Inaonekana ule ugeni ulikuwa ni wa Aisha. Niliambiwa nitengeneze juice kwa ajili ya wageni wale. Mie tena nishagundulika kama mdada wa kazi wa mule ndani. Niliandaa juice kwa ajili ya wageni. Muda mchache nilikuwa nimemaliza kuitengeneza. Nilitia kwenye freezer kwa ajili ya kupata ubaridi kidogo. Baada ya hapo niliweka kwenye glasi kisha niliitia kwenye tray kwa ajili ya kuwapatia wageni. Nilimpa Aisha kisha akaenda kuwapatia. Nikaelekea zangu chumbani kwa ajili ya kupumzika. Mazungumzo mule ndani yaliendelea. Nilishtuka baada ya kusikia Aisha akimtambulisha mkaka mmoja kati ya wale akidai kwamba ni mchumba wake. Kikweli alikuwa ni mambo ya ajabu sana. Basi ugeni ulikaribishwa na baada ya muda kidogo aliaga na kuondoka. Nilimsikia shangazi akimwambia Aisha, unajua nini mwanangu? Yaani huna show mbovu kwenye kuchagua. Mambo si ndo haya? Huyu sasa ndo mwanaume na wala sio yule mbilimbi.
Yaani nikasema sijui hawa watu walikuwa na shida gani jamani. Baada ya wale wageni kuondoka pale na kuwaachia kiasi kidogo cha pesa, waliamua kujitoa out kwa siku hiyo. Shangazi na Aisha pamoja na watoto wengine waliondoka kwenda out. Waliniacha mimi pamoja na mlinzi. Basi nilianza kuandaa chakula cha usiku. Nikiwa jikoni pale, alikuja mlinzi akanambia kuna mgeni sebleni. Nikamwambia mgeni gani huyo Bigi? Akanambia dada NURATH, sura yake sio ngeni kwangu, ila nahisi hata wewe pia utakuwa unamfahamu, unamjua. Basi sikuwa na maswali tena. Nilifuta mikono yangu huko nikielekea sebleni kwa ajili ya kumuona huyo mgeni. Lakini cha ajabu sikuweza kumkuta. Nilikuta box pale mezani likiwa limeandikwa special for NURATH. Nilishtuka sana. Hiki nini jamani? Nililitoa pale mezani kisha nikaelekea chumbani kwangu. Nilienda kulificha kwenye kabati nikihofia huenda shangazi akaja akalikuta na mambo yakawa mengi. Nilimfuata mlinzi nikamuuliza, Bigi, mbona huyo mgeni simuoni? Kwani ulimwambia kuwa shangazi hayupo? Akanambia ndio dada. Nikamwambia sasa kwa nini kaingia ndani ikiwa ulimwambia shangazi hayupo? Ila tukae kimya, usije ukamwambia shangazi, maana mambo yanaweza kuwa mengi. Kumruhusu mtu usiyemjua kuingia ndani ikiwa yeye hayupo inaweza kuwa tatizo. Basi mlinzi alikubali. Nilirudi haraka ndani ili nikaangalie kwenye ile box kuna nini. Nilianza kufungua. Nilikuta simu aina ya Samsung. Nilishtuka sana. Ila ndani kulikuwa na ujumbe mfupi ambao ulikuwa na maelezo yote ndani mwake. Ujumbe ulikuwa ukisema, samahani sana NURATH. Najua utashtuka. Ni mimi Nilan. Nimekununulia simu kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu zako. Ila pia ukiwa na shida yoyote ile usisite kuniambia. Kama unakumbuka niliwahi kukwambia nitakusaidia. Japo ile siku nilikuta umeshaondoka. Ila kuwa makini, line ipo humo ndani. Nimesha seti kila kitu. Lakini kuwa makini sana, mtu yoyote yule asije akaona. Maelezo mengi tutaongea kwenye simu. Sikuelewa kabisa dhumuni la kaka Nilan. Alionekana kunijali sana. Nilijiuliza maswali mengi sana kuhusu kaka Nilan. Ila nilijua huenda Mungu kanifungulia milango ya riziki yangu pia. Nilifurahia sana. Kisha nikachukua lile box la simu pamoja na barua yake nikavificha. Sikutaka shangazi pamoja na Aisha wajue kabisa. Niliamua kuchukua ule ujumbe kisha nikauchana na kuutafuna kabisa. Baada ya hapo nilihifadhi simu kwenye sehemu ambayo ni haikuwa rahisi kabisa mtu kuiona hiyo simu. Nilirudi jikoni kuendelea na kazi zangu na sikuwa na hofu kabisa kwa sababu niliacha nimemwambia mlinzi asije kusema chochote. Baada ya kumaliza kazi zangu nilioga kisha nikaenda kupumzika chumbani kwangu. Yalikuwa ni majira ya saa 12 jioni. Baada ya kumaliza kila kitu niliitoa ile simu nikaiwasha. Nilipojaribu kuingia sehemu ya majina nilikuta namba moja tu ambaye ni ya kaka Nilan. Nilijaribu kuipigia japo sikuwa najua kama kuna salio. Nilishangaa kuona simu ikiita. Nilikata haraka, kumbe aliniwekea mpaka salio. Kaka Nilan, ni Mungu akulipe tu mahali ulipo jamani. Nilikuwa mshamba wa simu sana. Kuna baadhi ya vitu sikuwa navielewa. Nilijua kutuma SMS na kupiga tu. Ghafla uliingia ujumbe kwenye simu yangu, alikuwa ni kaka Nilan, tayari alikuwa kashajisave pale. Ilikuwa ikisema, vipi NURATH, umeweza kuiwasha? Nikamwambia ndio kaka, lakini nashukuru sana. Asante sana kwa msaada wako. Yaani hata sijui nikulipe nini kaka yangu. Sina cha kukupa zaidi ya kusema asante. Mwenyezi Mungu akulipe kwa kila jambo. Niliandika huo ujumbe kisha nikautuma. Tulichati. Mwanzo nilijua huenda kaka Nilan anafanya hivyo kwa ajili ya kunitongoza. Ila alionekana mtu wa tofauti sana na namna ambavyo nilimfikiria. Tulichati sana. Ghafla geti liligongwa, nilijua dhahiri watakuwa wamerudi. Nilimtumia ujumbe kaka Nilan, samahani kaka, hatutoweza kuchati tena, shangazi amerudi.
Nikipata muda basi nitakutafuta kakaangu. Majira ya saa 2 usiku walirejea nyumbani. Nilijifanya kama hamna chochote kile ambacho kinaendelea na hawakujua kama kaka Nilan alikuja. Ila kwa kuangalia ni kama Aisha alikuwa hampendi Nilan kabisa. Alimtaka tu kwa sababu ya pesa zake, na alifanya hivyo tu kuzichuna pesa zake, na wala hakuwa na mapenzi ya dhati kwake zaidi ya utapeli tu. Japokuwa kaka Nilan hakuwa analijua hilo kabisa. Basi mashauzi kibao sana walikuja nayo, ni kama walikuwa wananitambia hivi. Mimi sikuwa mtu wa mambo mengi, nilikaa zangu kimya, ila nilijua mwisho wa haya yote upo tu. Na kila binadamu unayemwona ana chuki kwa wengine, ni namna tu mtu anavyojiwekea mwenyewe kwenye moyo wake, kwa sababu pamoja na yote walikuwa wakinifanyia sikuwahi kuwachukia hata siku moja. Walidai kwamba wao wameshiba, kwa hiyo sisi kama tunakula tule tu. Mlinzi tayari alikuwa ameondoka, kwa hiyo ilinilazimu kula peke yangu. Nilikuwa na hofu sana, mfano ikitokea akiona ile simu nini kitafuata. Lakini kwa kuwa nilikuwa nalala peke yangu, ilikuwa sio rahisi sana kwa mtu kujua kama anatumia simu. Niliingia chumbani kwangu, nikafunga mlango wangu, nilibadilisha nguo za kulalia na nikapanda kitandani. Nilichukua simu yangu kisha nikaiwasha, haikuwa inatoa sauti, kwa hiyo haikuwa rahisi sana kwa mtu kusikia. Ilikuwa ni majira saa 4 usiku, nilitamani kumpigia walau babangu niweze kumuelezea hali ambayo naipitia kwa sasa. Chumba kilikuwa na kama mwango hivi, kwa hiyo nilihofia wanaweza wakanigundua pamoja na utu uzima wangu niliokuwa nao, ila hawakutaka nitumie simu kwa sababu walijua kwamba nikianza kutumia simu basi nitaweka wazi mambo yao ambao walikuwa wakinifanyia. Niliweka namba ya baba katika simu, hata hivyo ilikuwa kichwani mwangu. Nilijaribu kumpigia na simu iliita. Niliwahi kuikata. Nilitaka nihakikishe tu kama bado ana mawasiliano, maana maisha ya vijijini bwana ilikuwa haieleweki kabisa. Basi baada ya kuhakikisha kwamba simu ipo hewani, hapo moyo wangu ulipata faraja sana. Nakumbuka kabisa nilimwacha babangu akiwa anatumia simu ambayo hata mfuniko haikuwa nayo. Betri lenyewe lilikuwa ni kama lina miaka 30 iliyopita huko. Yaani kiufupi maisha yetu hayakuwa mazuri kabisa. Japo hatukuwahi kulala njaa, baba alitupambania mpaka hatua hii tuliofikia. Alipambana sana. Japokuwa mambo ndo yameharibiwa mwishoni baada ya babangu kuniruhusu nije niishi na shangazi mjini. Na ndipo maisha yangu tokea hapo hayakuwa mazuri tena. Nilikuwa na ndoto ya kubadilisha maisha ya nyumbani kwetu baada ya kuja kuwa na kazi nzuri, huku nikimwahidi kumsomesha mdogo wangu. Lakini ndoto zangu zimeishia kuzimu. Nilimtumia ujumbe baba kwamba mimi ndiye ambaye nimemtafuta, ila asinitafute mpaka nitakapomtafuta mimi. Sikutaka kumwambia jambo lolote, maana nilijua dhahiri naweza nikampa pressure. Nilisubiri pakuche, ikitokea nimepata nafasi basi naweza nikamweka wazi kuhusu mambo yanayoendelea huko kwa shangazi. Nahisi ujumbe wangu aliuona, maana hakukuwa na meseji. Nilitamani nimwambie kaka Nilan usiku mwema, ila nilihisi kama anajishobokesha kwake kila muda. Wakati najiandaa kuzima simu yangu, ujumbe wake uliingia kwenye simu ukisema, najua umechoka, nikutakie tu usiku mwema, ila kesho ukipata muda nina maongezi na wewe ya muhimu sana, tena sana tu. Nikajisemea nikimjibu hapa tunaweza kuendelea kuchati. Nilizima simu haraka, kisha nilienda kuificha kwenye kabati la nguo zangu. Sikutaka mtu yoyote aione, kisha nilirudi zangu kulala. Nilisali, nikasoma sala ya kulala, kisha nikalivuta shuka langu kwa ajili ya kujifunika. Nilimshukuru Mungu kwa kumfanya kaka Nilan aje kwenye maisha yangu. Huenda akawa ndo msaada mkubwa kwangu. Nililala zangu na hatimaye asubuhi kulikucha. Mimi tena huyo nikawa bize na usafi. Nimeshajulikana kama mfanyakazi wa ndani asiyelipwa, sikuwa na namna. Nikiwa bize nafanya usafi, nilikuwa najifikiria namna ya kuongea na baba yangu.
Na hiyo siku sikuwa na ratiba ya kwenda sokoni, huenda hata ingekuwepo basi ningepata chance ya kuongea na baba. Nilifikiria sana namna ya kuongea na baba. Ila ni kama nilikuwa na bahati mbaya, kwa maana hiyo siku shangazi hakuwa anaenda kazini. Japo siku moja moja huwa anatoka na kwenda kazini, na sikuwahi kujua kabisa alikuwa anafanya kazi gani. Nilipigilia mahesabu siku ambazo shangazi huwa anatoka, ilikuja siku ya kesho yake huwa pia anatoka. Ilibidi nivute subra kwanza mpaka hiyo kesho na niweze kuongea na baba yangu. Na watoto siku hiyo huwa wanaenda shule. Aisha huwa kila siku ya Mungu huwa ni mtu wa kutoka, hanaga muda maalum. Hakuwa na muda maalum kabisa. Yeye kila siku alikuwa ni mtu wa mitoko tu. Kwa hiyo sikuhofia kuhusu huyo. Aliyekuwa akinipa wasiwasi alikuwa ni shangazi peke yake. Hao wengine nilijua tu siku zote wanatoka kwenda shule. Niliendelea kuwa busy na kazi zangu huku nikijiwazia endapo nikimwambia baba ukweli basi nahisi atanisaidia mimi kurudi tu kijijini, maana sikuwa na namna. Ni kama maisha ya mjini yalikuwa yamenishinda kutokana na mambo nilikuwa nikiyapitia. Lakini bado sikukata tamaa kwa kuwa nilikuwa nimepata mtu wa kuniinua. Kwa hiyo sikuwa nimejikatia tamaa kabisa. Muda ulienda na nilibahatika kumaliza kazi zangu mapema. Niliamua kumfuata shangazi kwa mara nyingine. Shangazi, samahani, nina mazungumzo kidogo na wewe. Unajua kabisa mpaka sasa hivi sijajua lengo la mimi kuwa hapa ni nini. Maana kama ni kwenda chuo hivi naona kabisa imeshindikana. Kwa hiyo ni bora nirudi tu nyumbani nikaendelee kuishi yale maisha ya zamani, au nitafute tu kazi ya kufanya walau nipate chochote kitu shangazi yangu. Shangazi alinikata jicho kali sana. Alinipandisha akanishusha. Akaniambia, shangazi nini nini sijui. Hivyo unaweza kufanya kazi wewe? Umekosa nini humu ndani? Tunakuomba pesa ya matumizi, jibu ni hapana. Unanyimwa chakula humu ndani? Kitu gani unataka we mtoto? Huna unachokiweza wewe, unazidiwa na Aisha. Aisha anajua kupambana. Kwa siku anarudi na pesa ya maana. Tumejenga hii nyumba kupitia yeye. Haya maisha tunayoyaishi hapa ni kwa sababu yake, baada ya baba yake kunitelekeza. Au unataka nikupeleke kwenye kazi ya Aisha na wewe uwe chambo cha sisi kula? Na kuangalia tu. Na wewe muda sio mrefu utaanza kujinani huko. Utaenda huko kujiuza ili sisi tupate kula humu ndani. Umekaa ndani umebweteka kama mama mjamzito, huwezi kujiongeza. Sijawahi kusikia ukisema shangazi nimepata mchumba au mwanaume. Mwangalie mdogo wako. Kila siku anakuja na watu wenye kazi za juu sana, watu wenye mashiko kweli kweli. Nilishtuka sana. Baada ya shangazi na kuniambia hivyo nilishtuka, kwa maana Aisha anafanya kazi ya kujiuza. Niliumia sana. Nilishindwa hata cha kuongea zaidi ya kunyanyuka tu. Nikajisemea huu ni mtihani jamani. Nahisi hata shangazi na amenileta hapa kwa lengo la kuniuza na wala sio kunisomesha. Nikajisemea hii ni hatari sana jamani. Ila kama ni kuniuza, mbona hajawahi kuniambia? Maana nimekaa hapa mwaka kasoro sasa na hakuwahi kuniambia jambo lolote. Nikasema bora tu ni rati mimi niwe kijakazi wa humu ndani, lakini sio kwenda kuuza mwili wangu kwa ajili ya pesa. Nilijikuta nikimlaumu baba yangu kwa nini alimwamini sana shangazi kiasi hicho mpaka kunikabidhi kwake. Nilishinda nikiwa na mawazo siku hiyo, sikuwa na raha kabisa. Sijui iwapo kaka Nilan akijua kuwa Aisha hayupo kwake kwa ajili ya mapenzi, bali amekuja kwake kama kupata pesa ya matumizi. Na ndio maana amekuwa mtu wa kutoka kila siku na hana muda maalum wa kurudi nyumbani. Nilijiuliza maswali mengi sana. Usiku uliingia kama kawaida yangu, huwa ni mtu wa kutumia simu nikiwa najificha ficha. Nilichati na kaka Nilan akidai kuwa yupo tayari kunisaidia mimi kwenda chuo. Ila shida inakuja, nawezaje kwenda shule nikiwa kwa shangazi? Swali litakuja, pesa ya kwenda chuo mmeitoa wapi? Alinijibu nisijali, kwa hiyo niongee na babangu, ikiwa atakubali basi anifanyie utaratibu wa mimi kwenda chuo. Nilimshukuru sana. Majibu yalibaki kwa baba yangu tu. Atakubali ombi la kaka Nilan kunisaidia mimi kwenda chuo?
Majibu ya maswali hayo msikilizaji nilikuwa nikijiuliza mno. Basi hatimaye kulikucha, nilimsubiri shangazi aende zake kazini ili nipate kuongea na baba. Baada ya shangazi kuondoka nilimpigia babangu simu na cha kushukuru alikuwa anapatikana. Simu yake iliita, baada ya sekunde kadhaa simu ilipokelewa. Nilimsalimia kiufupi na nilipatwa na furaha ya ghafla baada ya kusikia sauti ya babangu, maana ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu tangu nisikie sauti ya baba. Nilijikuta nikitokwa na machozi ya furaha. Nikamwambia baba, ni wewe kweli? Akaniambia ndio mwanangu, umekuwa kimya sana, shida ni nini? Mwanangu, umeshindwa kumwomba hata shangazi yako simu walau ukaongea na mimi kweli? Maneno ya baba yangu yalinifanya nianze kulia. Laiti angelikuwa anajua ni maisha gani ambayo nayapitia, wala asingesema hivyo. Nikamwambia baba, una haki ya kunilaumu. Huenda kosa langu likawa la kwangu mimi kutokukutafuta. Ila laiti ungelikuwa unajua baba, sijui kama ungeweza kunilaumu hivi. Stori mbili tatu ziliendelea pale. Akaniambia, mwanangu, vipi maisha ya chuo? Baba alivyoligusa swala la mimi kwenda chuo ni kama alinitonesha kidonda kibichi kilichoanza kukauka. Baba, najiuliza nianzie wapi kukueleza jambo hili. Mwanangu, wewe sema tu. Nasema baba, ila inaumiza sana baba yangu. Nilianza kumsimulia baba maisha ambayo napitia kwa sasa. Kiufupi nilimuelezea hali halisi ambayo ilivyokuwa inanisibu. Baba yangu aliumia sana. Aliongea mengi kuhusu shangazi yangu. Na wanaume huwa hawalii, lakini baba yangu alishindwa kuzuia machozi yake. Akasema, nilijua mdogo wangu Nadra atakuwa shangazi mzuri kwako, atakujali, atakupa unachokitaka. Kwa sababu yeye ana uangalao, lakini sio sisi. Mwanangu, yako wapi sasa? Nilijua muda sio mrefu unaenda kupata kazi baada ya kumaliza chuo, walau uweze kutusaidia na uweze kumuinua mdogo wako kielimu na yeye. Kumbe hamna chochote kweli? Da. Babangu alizungumza hayo, nikajikuta namuonea huruma. Alidai kumpigia simu shangazi aweze kumuuliza ni kwa nini anafanya hayo yote. Nikamwambia baba, usije ukampigia simu, maana utaharibu mipango yote. Lakini babangu hakuelewa chochote. Hasira zilimtawala kila kona. Nikamwambia baba, ujue ukimpigia shangazi simu na kumwambia kila kitu, kesi itakuwa kwangu na mambo yatakuwa mengi, cha msingi wewe tulia. Kuna mkaka ameamua kunisaidia na amedai atafanya juu chini ili mimi nipate kwenda chuo. Na kizuri zaidi ameninunulia hii simu hapa, japo naitumia kwa siri, maana wakijua inaweza kuleta shida. Na pia ameniomba niongee na wewe kwanza, kama ikiwezekana mimi hapa kwa shangazi niondoke. Na amedai kwamba atanipangishia chumba. Amefanya tu hivyo baada ya kumueleza kila kitu kuhusu maisha yangu. Na hatoki mbali na hii familia ya shangazi baba, bali ni mchumba wa Aisha mtarajiwa. Ameamua kujitolea, lakini hataki mtu yoyote ajue baba zaidi yangu mimi na wewe. Mwanangu, naelewa, ila kuwa makini na wakaka wa huko Dar, wengi ni matapeli mwanangu. Anaweza kusema hivyo lakini kumbe akawa na lengo lake baya na wewe. Nikamwambia tu naelewa baba, lakini acha nijaribu bahati. Huenda kupitia huyo mkaka mambo yangu yanaweza kuwa sawa baba. Nilimuelezea mengi baba yangu na mwisho wa siku alikubali, japokuwa alitaka niwe natoka kwa shangazi naenda chuo. Nilimwambia kuwa baba, hilo sikatai. Lakini shida inakuja shangazi akijua nasomeshwa na mkwewe, anaweza akafanya vurugu na mambo yanaweza akawa mengi. Baba yangu aliniruhusu ikiwa mimi namuamini, basi acha tu nifanye hivyo, huenda ndipo kuna riziki yangu hapo. Baada ya baba kuniruhusu nilifurahi sana. Nilitamani angekuwa karibu yangu nikamkumbatia, lakini ndio hivyo. Baada ya maongezi ya muda mrefu nilikata simu na kumwahidi baba nitakapokuwa na chance yoyote basi nitampigia na kumwambia kinachoendelea. Nilifurahi sana hiyo siku.
Nilijua dhahiri kwamba naenda kutimiza ndoto yangu. Lakini shida ilijitokeza kidogo, nikawaza. Namwambia shangazi kama naondoka na nataka nimwambie narudi nyumbani. Lakini mfano akaniona nipo hapa hapa Dar es Salaam tumekutana, hata bahati mbaya itakuwaje? Maswali mengi sana yalitawala kwenye kichwa changu. Nikijiuliza nini? Nifanye nini ama niache nini? Sikuwa na majibu. Ila nilijua mtoa majibu sio mwingine ni kaka Nilan. Yeye ndiye atakayejua nifanye nini ili niweze kuondoka mule ndani. Kwa kuwa shangazi alikuwa bado hajarejea nyumbani, ilinilazimu nimpigie kaka Nilan ili nijue nafanyaje kuhusu hilo swali. Simu haikuchukua muda mrefu sana ilipokelewa, tukasalimiana vizuri. Kisha nikaanza kumuelezea kuwa baba amekubali, lakini sijui tutafanyaje ili niweze kuondoka hapo kwa shangazi. Aliniambia nivumilie huo mwaka uweze kuisha, maana ulikuwa umebaki mwezi mmoja tu mwaka uishe. Aliahidi ndani ya mwezi huo atakuwa ameshaniandalia mazingira ya mimi kuishi, ada ya chuo pamoja na baadhi ya vifaa vya shule na sare pia. Nilimshukuru sana kwa msaada wake, nikamwambia kaka Nilan, sijui nikulipe nini kakaangu. Aliniambia nisijali, siku zote huruma ndani ya mwanadamu inatakiwa itawale kwenye mioyo. Huwezi kujua kesho yako itakuwa vipi. Ni kama mziki unaoimba, tajiri wa leo ndo maskini wa kesho. Kwa hiyo hauwezi kujua, mimi pengine nikashuka daraja na wewe ukaja kuwa mtu wa kwanza kuniinua tena. Kikweli Nilan alikuwa ni mtu mwenye maneno machache, lakini ana mafunzo mengi sana ndani yake. Nilimwomba kaka Nilan aweze kunikatia simu kwa maana muda ulikuwa umeenda sana, na nilihofia shangazi anaweza kurudi na kukuta sijafanya chochote, mambo yakaanza kuwa mengi. Na yeye hakuwa na mambo mengi sana. Aliweza kunikatia simu na nilielekea chumbani kwangu kwa ajili ya kuhifadhi simu yangu sehemu salama. Maana ilikuwa ikitokea imejulikana kwamba mimi natumia simu, basi ndio itakuwa ni mwisho wa ndoto yangu kutotimia. Basi baada ya kuhifadhi simu yangu vizuri, nilirudi jikoni kwa ajili ya kwenda kuandaa chakula cha mchana. Maana laiti shangazi akikuta sijaandaa chakula, kipigo kingekuwa kinanihusu na sina pa kujitetea. Na muda ulikuwa umeenda sana. Na ulikuwa pia ni muda wa shangazi kurudi nyumbani. Niliandaa chakula haraka sana. Nilikuwa nafanya huku na kule, mara geti liligongwa. Nikasema Mungu wangu. Nahisi shangazi ndo huyo amefika. Nikiangalia mboga ndio ilikuwa imeiva tu peke yake. Sikuwa na namna zaidi ya kuchezea matusi. Na kweli alikuwa ni shangazi, ila hakuwa peke yake, aliongozana na mkaka mmoja fulani hivi mweusi. Uso wake ulikuwa mzuri, alikuwa ni mwembamba wa saizi, alikuwa kapanda hewani kidogo. Nilijua ndo atakuwa hao wachumba wa Aisha tena, maana yeye kwa kubadilisha wachumba hana dogo kabisa ndugu yangu yule. Shangazi alikuja jikoni akanikuta nadumbukiza mchele kwenye maji ili nianze kupika. Alinifokea kweli, akidai kwamba nilikuwa nafanya nini muda wote mpaka sasa hivi sijamaliza kupika. Mimi sikuongea chochote. Nilijua muda sio mrefu naepukana na haya mambo. Akaniambia, NURATH, jiandae kuna mgeni wako sebleni. Maliza kupika, andaa chakula, oga, pendeza na kuhitaji sebleni. Yaani ile neno mgeni lilinifanya moyo wangu ukashtuka. Nikajiuliza huyo mgeni atakuwa ni nani? Na mbona sijui kama nina ratiba ya kuwa na mgeni? Sikuweza kabisa kumbishia shangazi. Nilifanya kama alivyotaka yeye. Baada ya dakika kadhaa chakula kilikuwa kimeiva. Niliweka sawa mazingira kisha nikaenda kuoga ili nikamuone huyo mgeni ambaye shangazi anadai kwamba ni mgeni wangu. Baada ya kumaliza kuoga nikajiweka sawa. Kisha nikaelekea sebleni. Nilikuta shangazi pamoja na mgeni wakiwa busy na story. Nilimkaribisha ule mkaka, kisha shangazi aliniomba niketi kwa ajili ya mazungumzo. Niliketi na shangazi naye alianza kunitambulisha kwa huyo mkaka. NURATH, huyo mkaka anadai ametokea kuvutiwa sana na wewe. Kwa hiyo anahitaji muwe kwenye mahusiano.
Nikamwambia kwani shangazi huyo kaka yeye hana mdomo wa kusema mpaka useme wewe? Unajua kabisa mimi kwa sasa sihitaji kuwa kwenye mahusiano mpaka pale nitakapoweza kutimiza ndoto yangu. Tofauti na hapo mwambie tu aondoke, mimi sipo tayari shangazi. Nilichezea kibao cha ghafla ambacho sikuwa nategemea kukipata kwa muda huo. Akanitukana. Akaniambia una akili kweli wewe? Yaani mtu ametoka huko kote anakotoka kwa ajili yako, alafu unamjibu kwamba haupo tayari kuwa naye. Ana kasoro gani huyu? Ana kasoro gani hasa huyu? Wasichana wengine wapo huko wanalia, hawapo kwenye mahusiano na wanatamani kuwepo, lakini hawana wa kuwapenda. Imagine mtu katoka huko kwa ajili yako alafu unasema humtaki, una kichaa wewe? Au unaenda wazimu kwenye kichwa chako? Sasa utamtaka shosti, upende usipende. Huyo ndo utakuwa naye kwenye mahusiano. Chochote anachokitaka kwako una haki ya kumpa. Msikilizaji, nililia sana. Nilitamani ningelikuwa na uwezo nikammeza shangazi mzima mzima. Alafu nikiangalia pembeni, likaka lilikuwa linatabasamu tu. Nilizidi kushikwa na hasira. Nikamwambia shangazi ukweli ni kwamba siwezi kuwa kwenye mahusiano na huyo kaka. Piga ua garagaza, siwezi kuwa kwenye mahusiano. Vingine naweza kufanya lakini sio suala la mimi kuwa kwenye mahusiano shangazi. Kama kuna wadada wanalia kupendwa, ni wao shangazi na wala sio mimi. Kila mmoja ana riziki yake, huenda mimi haijafunguliwa shangazi. Shangazi yangu alinitazama kwa jicho kali sana. Lakini mimi sikujali, msimamo wangu bado ulikuwa pale pale. Sihitaji kuwa kwenye mahusiano na mtu yeyote wala mwanaume yeyote yule. Nasru, usijali, usijali kabisa maneno ya huyu binti, tulia. Mwenyewe ataingia ukingoni na bila kulazimishwa na mtu yoyote. Nikamwambia tu yule kaka, futa hiyo ndoto kwenye akili yako kaka. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Kwanza na hapa nitaondoka. Nijue utakuja kunitolea wapi. Mwana Isaya wewe. Nilipatwa na ujasiri wa ghafla na ninahisi shangazi ya kuamini kabisa kama ni mimi. Jinsi alivyokuwa ananifikiria na alivyonikuta ni vitu viwili tofauti. Niliondoka pale sebuleni kwa hasira sana, nikakimbilia chumbani kwangu, nililia sana humo chumbani. Ni kwamba shangazi amefikia hatua ya kutaka mimi nianze kujiuza. Never, siwezi. Nilijiuliza maswali mengi, hivi shangazi amepatwa na nini mpaka kufikia hatua ya kutaka mimi nifanye biashara ya kujiuza? Ni yake hii kweli? Niliinuka kitandani nikafungua mlango. Nilifungua mlango wa kabati nikatoa simu yangu. Nilimtumia ujumbe kaka Nilan na kumwambia tayari mambo ndio yanazidi kupamba moto. Akaniuliza namaanisha nini kusema hivyo. Nilimuelezea kila kitu kuhusu shangazi anavyotaka kunifanyia muda mfupi uliopita. Aliniomba nitulie, hivyo kesho ikiwezekana ninaweza kuondoka pale na nikaenda kuishi kwanza kwa mdogo wake wa kike, na baada ya hapo atajua nini cha kufanya. Nilishukuru sana. Aliniambia ikiwezekana nisibebe chochote, niende kama mtu ambaye anaenda sokoni kununua vitu, na baada ya hapo ndio iwe mwisho wa mimi kukaa pale. Basi hiyo siku iliweza kupita na kesho ilikuwa ni siku ya mimi kwenda sokoni. Nilimwambia shangazi, akanipatia kiasi cha shilingi 25,000 kwa ajili ya kwenda kuemea vitu sokoni. Nilichukua simu yangu na kuitia kwenye mfuko wa suruali ambao nilikuwa nimevaa kwa ndani. Rohoni nilikuwa nikisema huu ndio mwisho wangu wa kuendelea kuishi hapa tena. Nilichukua kikapu cha kuwekea vitu ili shangazi asije akanihisi vibaya. Nilitoka zangu nje nikakumbana na mlinzi nje ya geti. Nilimsalimia pale. Nikamuita kaka Bigi, akasema naam. Nikamwambia najua umeishi na mimi kama ndugu yako na umeona matatizo ambayo nilikuwa napitia hapa nyumbani. Ila naomba unisamee kwa hiki ambacho nitakwambia. Mimi naondoka hapa na sitorudi tena kwenye hii nyumba. Nimechoka mateso ya humo ndani. Nimeishi kama mtumwa. Na bora hata mtumwa. Acha nikaianze safari yangu ya kutafuta maisha mapya. Akaniambia NURATH, ujue uache utoto.
Na hii daa unaenda kuanzia wapi? Nikamwambia we kaka, nitajua ni wapi. Nitajitahidi kumtafuta kakaangu. Na nimempata, nashukuru. Kwa hiyo naenda kwake. Na yeye atajua ni namna gani ya kunisaidia. Lakini chonde chonde, naomba usije ukamwambia shangazi kitu chochote kile. Akaniambia usijali Nurat, nipo bega kwa bega na wewe. Nilimshukuru pale. Nikamwambia naomba tu unisaidie namba yako. Huenda nikifika huko naweza kupata simu nikawa nakupigia. Maana mimi na wewe tumetoka mbali, tunajua shida ambazo tumezipitia hapa ndani kwenye hii nyumba. Niliondoka na huo ndo ulikuwa ni mwisho wa mimi kukanyaga pale tena. Nilitembea hatua chache nikafika sehemu nikachukua simu yangu. Nilimpigia kaka Nilan aje anichukue. Alipokea na akasema nisogee mbele kidogo, ananisubiri kwenye gari. Na kweli nilimkuta akiwa amenisubiria kwenye gari lake. Alinifungulia mlango nikazama ndani kwa machungu ambayo nilikuwa nayo. Nilijikuta nikimkumbatia, sikujali ni mume mtarajiwa wa Aisha. Japo nilijua kwa Asha hakuna muolewaji pale. Hata pia yeye alinipa support ya kunikumbatia. Tena akiwa ananibembeleza, akinipa matumaini ya kutokukata tamaa kabisa. Baada ya kuona nafarijiwa kwa muda mrefu ndani ya gari hilo, niliamua kujitoa mwilini mwake na tuliamua kuondoka kwenye mazingira hayo, maana hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Aliondosha gari na kudai kwamba nimpigie baba yangu simu na niweze kumwelezea kile ambacho shangazi yangu alitaka kunifanyia. Nilimpigia simu baba, lakini kwa bahati mbaya hakuwa anapatikana. Nilijua atakuwa ameishiwa chaji, basi safari yetu iliendelea na hatimaye tulifika sehemu moja hivi. Tulishuka kwenye gari na mbele yetu kulikuwa na nyumba yenye ghorofa mbili chini na juu. Ilikuwa nzuri sana. Tukapanda ngazi mpaka ghorofa ya mwisho. Kaka Nilan alitoa ufunguo na kunikabidhi. Aliniomba nifungue mlango na mimi nilifanya hivyo. Basi baada ya kuzama ndani palikuwa pazuri sana. Ilikuwa na vyumba viwili, sebule pamoja na jiko na choo humo humo. Kaka Nilan akaniambia kuanzia leo nitakuwa naishi humo. Kulikuwa na kila kitu, masofa, TV. Yaani ni kitu ambacho sikuamini kabisa kama mimi Nurat na shida zangu zote na kuja kuishi ndani ya jengo hilo. Nilijikuta nikimkumbatia kwa mara nyingine tena. Sikuwa naamini kama ni mimi ambaye yananitokea yale. Nilikuwa naona kama ndoto. Ghafla mlango uligongwa. Nikamwambia kaka Nilan, usikute shangazi amejua kila kitu, tumeisha. Akaniambia Nora, tuondoe wasiwasi, sawa, kila kitu kipo sawa, okay? Nilitingisha kichwa ikiwa ishara ya kukubali. Kaka Nilan alisogea kwenye mlango na kuanza kuchungulia kwenye kitobo fulani hivi. Na ghafla nilimuona akifungua mlango. Nilikaa stand by kupokea kile ambacho kinajiri. Karibu sana Veronica. Veronica tena nani tena huyo? Nilijiuliza moyoni. Karibu sana. Mkononi alikuwa ameshikilia begi la nguo, ikanibidi nimkaribishe japo sikuwa namjua kabisa. Kwangu mimi sura yake ilikuwa ngeni. Aliketi kwenye sofa, Nilan akaniomba nipeleke begi kwenye chumba cha wageni. Kisha nilirudi sebleni, nilitaka kujua huyo mgeni atakuwa ni nani. Niliketi pia pale sebleni. Akaniita Nuran, nikamwitikia abe. Abe kaka. Akaniambia tafadhali unaweza kuniita Nilan? Nikamwambia ndiyo naweza. Akaniambia basi ingekuwa vyema ukaniita tu Nilan kama hutojali. Nikamwambia sawa, usijali Nilan. Nilipomjibu hivyo alionekana kufurahi sana. Akaniambia huyu anaitwa Veronica. Atakuwa mdada wako wa kazi kuanzia leo. Chochote ambacho unakihitaji una haki ya kumwagiza, iwe ni dukani au sehemu yoyote ile. Hata mimi unaweza kuniambia kitu fulani hamna ama kitu fulani kinakaribia kuisha. Siku moja moja nikiwa nakuja ili niwe nakuja navyo, sawa? Nikawa najiuliza sasa nitampa zawadi gani huyu kaka? Nitampatia nini mimi jamani? Maana amekuwa msaada mkubwa Kubwa sana kwangu. Yaani amekuwa msaada mkubwa kwa kila jambo. Kama ni nyumba tayari ni ameshanipatia. Ameona haitoshi, ameniletea binti wa kazi. Nikamwambia asante sana Nila, nashukuru sana tena sana. Basi aliondoka pale akiwa amenikabidhi kiasi fulani cha pesa, akaniambia siruhusiwi kutoka nje bila ruhusa yake au kwenda kuzurura pasipokuwa na yeye, na siruhusiwi kufanya kazi yoyote, ndio maana akaniwekea mdada wa kazi. Aliomba kuondoka, nikamkumbatia kwa mara nyingine. Akaniambia kwamba simu yangu inatakiwa kuwa hewani muda wote, hamna tena ile kuficha ficha, kwamba kwa sasa hivi nimeshakuwa huru. Aliondoka nikabaki mimi na ule dada wa kazi ambaye ni Vero. Tulipiga story nyingi sana. Hakuwa mkubwa kwa kumwangalia, ila nilikuwa ni kama namzidi hata miaka 4 hivi. Basi hiyo siku iliweza kupita. Vero alikuwa ni mdada mwelewa sana. Alikuwa ni mtu mwenye heshima sana na hakuwa na mambo mengi kama wadada wengine walivyo. Alikuwa anafanya kazi zake kwa makini sana. Nilitokea kumpenda sana. Siku zilizidi kusonga mbele, nikajikuta naanza kuzoea maisha ya raha sasa. Nahisi hata shangazi alinitafuta huko akanikosa na sijui ilikuwaje, sitaki hata kujua. Nilan alizidi kunijali, kila siku alininunulia nguo nzuri, viatu, mikoba. Ilikuwa raha sana. Alikuwa ni mtu wa kuja na kushinda siku za weekend kisha narudi alipokuwa akiishi. Siku moja alinipigia simu. Ilikuwa ni siku ya weekend. Aliomba nijiandae mimi pamoja na Vero, anahitaji kututoa out. Nilifurahi sana. Alidai kwamba akifika akute tumeshamaliza. Tulijiandaa haraka haraka na nikavaa nguo yangu moja nzuri sana kati ya zile nguo ambazo alikuwa ameninunulia. Kiufupi ni nguo ambayo nilipenda sana. Nilipendeza mno mpaka Vero mwenyewe alinisahau. Nilipigiwa simu na Nilan akidai kwamba tushike chini ameshafika. Nilichukua mkoba wangu, nikachukua simu yangu, nikavaa viatu vyangu haraka haraka na Vero pia alikuwa amemaliza pale. Tulifunga mlango kisha tukashuka. Tulimkuta akiwa amekaa kwenye gari kwa pozi kama mtu anayetaka kupiga picha. Akaniambia, "Wow, umependeza sana NURATH." Nikamwambia asante Nilan, lakini hata wewe pia umependeza. Alibaki amenitumbulia macho kama vile hajawahi kuniona. Niliona anatabasamu. Mimi na yeye tulikaa siti ya mbele, Vero akawa amekaa nyuma. Basi safari yetu ilianza. Baada ya nusu saa nzima tuliwasili sehemu, alisimamisha gari tukashuka. Na hiyo sehemu ilikuwa ni nzuri sana mpaka raha. Japokuwa sikuwa najua panaitwaje, mimi nilishazoea yale maisha kwa shangazi, natoka ndani naenda sokoni, sokoni narudi nyumbani. Tulikaribishwa ndani ya hoteli, tuliketi kwenye meza. Kiufupi nilivutiwa sana na hayo mazingira. Tuliagiza baadhi ya vinywaji na vyakula vya tofauti tofauti, huku stori mbili tatu zikiendelea. Lakini Nilan hakuacha kabisa kunitazama. Macho yake muda wote yalibaki kuniangalia mimi tu. Mpaka pale ambapo nilijikoolesha kidogo akashtuka. Akaanza kupiga stori ambazo hazikuwepo kabisa. Nikamwambia ujue Nilan unachekesha sana wewe. Basi mie tena sina dogo. Tukiendelea kuwa na furaha pale, nikawa nageuza macho yangu huku na kule nikitazama mazingira ya ile hoteli. Nilishtuka baada ya macho yangu mimi kugongana na macho ya Aisha. Yaani tuligongana uso kwa uso. Hata yeye pia alionekana kushtuka sana. Ni kama vile hakuamini alichokiona, akapiga hatua kadhaa na kusogea pale tulipokuwa tumekaa mimi na Nilan pamoja na Veronica. Baada ya Aisha kusogea mpaka sehemu tulipokuwa sisi tumeketi, alianza kufanya vurugu pale. Alifika pale, akachukua glasi yangu kwa akiwa anafoka, akaibamiza chini. Akasema, inakuwaje wewe maskini kapuku unakuwa na mtu wangu? Yaani umetoa wapi hiyo power yani? Hebu nifafanulie. Asha, nini unafanya eh? Mbona unapenda kuharibia watu mudi? Shida yako ni nini haswa? Kwa maana sijakuelewa mpaka sasa.
Alizungumza Nilan kwa hasira sana. Ah, unasema na kuharibieni mudi, si ndio? Wewe na huyo kinyago wako. Wewe unaona hicho unachokifanya ni sahihi kweli? Watu walibaki wametahamaki kwa mambo yaliyokuwa yakiendelea pale. Nilimsogelea Aisha nikazungumza. Nikamwambia siku nyingine kuwa makini. Kwa maana wewe umeshindwa kumtunza. Kwa hiyo acha wengine tunaojua maana ya upendo tukusaidie kutunza. Niliongea hivyo ili hali mimi na Nilan hatukuwa na uhusiano wowote. Alikuwa akinisaidia tu na alifanya tu kwa ubinadamu. Akaniambia, unaongea nini wewe? Unaongea nini wewe katuni mmoja? Ninaweza nikakufanya chochote kile na huwezi kunifanya chochote. Wala huyo Nilan unaijua kwamba anaweza kukukingia kifua asikusaidie chochote. Alizungumza Aisha, lakini maongezi yake hayakusaidia kitu chochote kile zaidi ya kujichosha tu. Nilimwambia Aisha, najua kila kitu kinachokuhusu wewe. Kwa hiyo sitaki nikakuaibisha hapa mbele ya kila mmoja. Najua uchafu wako wote unaofanya. Mlininyanyasa sana Aisha na kuniona mimi kama mjakazi wenu wa ndani, ile hali mimi ni ndugu yenu kabisa. Wewe hapo ulikuwa ukitoka ni wa asubuhi, ukitoka ni wa jioni, hueleweki kwa chochote. Kwa hiyo sasa naomba uniache na maisha yangu. Maisha yako umeamua kuyachagua wewe mwenyewe. Mimi nimeamua kuondoka kwenu ili niweze kuwapa uhuru. Kwa hiyo tafadhali Aisha, tafadhali please. Aisha, niache niishi kwa furaha. Na laiti Nilan angekuwa na anakupenda, asingeruhusu ile likatokea. Kwa hiyo please niache na maisha yangu. Sijui unanielewa. Baada ya kumwambia Aisha kuhusu uchafu wake anaofanya, alipoa ghafla kama mtu aliyemwagiwa maji ya barafu. Kwa hiyo wewe kinyago unanitishia au? Alizidi kuniambia maneno ya kashfa sana. Nikamwambia sio kwamba nakutishia, la hasha. Lakini baada ya kueleza jamii uchafu unaofanya, basi kila mmoja atasikia hapa na hakuna mwanamke atakayekubali kukupa wewe kijana wake. Hakuna atakayekubali uolewe na kijana wake. Kwa hiyo naomba uniache kabisa. Kila mmoja alitamani kujua uchungu ambao mimi nilikuwa nikipitia na machafu ambayo Aisha alikuwa akifanya. Lakini niliamua kumstiri na kuamua kutoweka mambo hadharani kabisa. Maana kilikuwa ni kitendo cha aibu kwa upande wake. Nilishika pochi yangu pamoja na simu yangu. Nilimwomba Nilan aweze kuturudisha nyumbani mimi pamoja na Vero ambaye alikuwa ni msaidizi wangu wa nyumbani. Nilan alifanya hivyo, alijua kabisa nimekasirika. Tulimwacha Aisha akiwa amepigwa na butwa. Kwanza hakuamini kama ni ule NURATH anayemjua wa zamani. Tulipanda kwenye gari na safari yetu ikaanza. Kwenye gari nilikuwa kimya sana. Nilan pamoja na Vero walijaribu kuniongelesha, lakini bado nilikuwa nimejawa na hasira za kuharibiwa mudi. Kiufupi Aisha alinikera sana. Baada ya muda mfupi tulikuwa tumewasili nyumbani. Niliingia zangu chumbani. Sikuwa na mudi ya kuongea na mtu yoyote yule. Nilipoingia ndani ya chumba nikiwa kitandani huku macho yakiwa na kodoa kodoa pale, ghafla Nilan aliingia chumbani kwangu kwa mara ya kwanza. Nilan aliingia chumbani kwangu. Ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku baada ya kuharibiwa mtoko wangu na Aisha. Akaniambia, NURATH, naomba unisamehe, ni makosa yangu. Nilitamani nikufanye uwe na furaha lakini sikujua sehemu tuliyoenda kama angelikuwepo Aisha. Ila naomba tu unisamehe sana. NURATH, huenda mimi ndo nikawa chanzo cha wewe kupoteza furaha yako. Natamani uwe na furaha yako kwa mara nyingine na kuomba sana. Kwa maneno laini ya Nilan nilijikuta nikitabasamu. Nilimsogelea na kumkumbatia Nilan. Nikamwambia mimi ndio wa kukuomba msamaha. Kiukweli mimi siwezi kukukasirikia wewe ikiwa hauna ulichokifanya. Na isitoshe uliamua kufanya vile ili kunipa furaha. Kwa Kwa hiyo kamwe siwezi kukasirika Nilan. I promise. Nilan, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndio msaada uliobakia kwenye maisha yangu mpaka hapa nilipo. Naweza kusema ni kwa sababu yako Nilan. Asante sana. Niseme kwa mara nyingine asante sana Nilan. Nilizungumza hayo tukaketi kitandani. Alinishika mikono yangu akazungumza pia. NURATH, naomba uniahidi kamwe hutoweza kwenda mbali na mimi. Nikamwambia Nilan, unamaanisha nini kusema hivyo? Akasema najua kwa sasa huwezi kuelewa nini naongea au ni kipi napitia kwa wakati huu. Ila ukweli ni kwamba wewe ni mwanamke wa kipekee sana kabisa kwenye maisha yangu. Nilan, unajua sikuelewi. Akasema NURATH, nilitokea kumpenda tu dada yako Aisha, japo mwanzo sikujua kama ni ndugu yako. Bali alinitambulisha kwamba wewe ni mfanyakazi wa ndani. Kwa mwanzo niliamini, sikuwa najua makucha ya dada yako aliweza kuyaficha kwa kipindi kirefu kabisa kwenye mahusiano yetu. Lakini baada ya kugundua jambo hili, naweza kusema mpaka sasa hivi mimi na Aisha tumeshaachana kitambo. Tangu ile siku uliponiambia kwamba wewe ni ndugu yake na mama yake aliponidanganya akasema wewe ni mwanae, niliona mama na mwana wote ni waongo. Nikamwambia Nilan, unamaanisha nini kusema hivyo? Unamaanisha nini? Unazungumzia nini juu ya binamu yangu? Amefanya nini mpaka umwache? Akaniambia NURATH, ni historia ndefu sana. Ukweli ni kwamba kipindi kile nimekuja kwenu nijitambulishe, kwa kiasi fulani nilianza kuona mabadiliko kwa Aisha baada ya mimi kuondoka kwenu. Alianza kuwa na tabia za ajabu, ukimpigia simu anapokea akijisikia, na kuna muda mwingine alikuwa hajibu kabisa message, akiamua na kublock kwa muda, akiwa na shida na wewe ndo anakutoa. Kwa hiyo mabadiliko ndivyo yalivyoanza hapo, mpaka nilivyoamua kuanza kumfuatilia ili nijue shida ni nini. Nilijua kabisa atakuwa amepata mwanaume mwingine. Niliamua kumtuma rafiki yangu ambaye alikuwa hamjui. Nikamwomba amtongoze na ikiwezekana ajifanye kuleta posa mpaka nyumbani kwenu, nikiwa na lengo la kumpima tu kama atakubali kweli. Na kweli aliweza kuingia kwenye mtego wangu na niliweza kujua vingine ambavyo sikuwa navijua kwake. Baada ya game langu kutiki, ndipo nilijua kwamba Aisha sio mwanamke sahihi wa maisha yangu, bali ni mwanamke anayejiuza na kila mwanaume alipita naye. Na laiti kama rafiki yangu angelikuwa na tamaa za mwili, basi ingekuwa rahisi sana kuwa naye pia. Na ndipo nilipogundua kuwa Aisha sio mwanamke wa kuoa. Niliamua kuacha mipango yote ya ndoa na kuamua kufanya mambo yangu, nikiamini huenda nina mkosi na kila mwanamke. Nikamwambia hapana, usiseme hivyo Nilan. Wewe ndiye ulikuwa ukinisihi kila siku nisione kukata tamaa. Haya, leo inakuwaje wewe ndio wa kwanza kukata tamaa? Kumwambia mtu asikate tamaa ni jambo rahisi sana NURATH. Ikiwa wewe haujafikiwa na changamoto, ni rahisi sana kumwambia mwenzako asikate tamaa. Ila nilijikuta kukata tamaa baada ya mambo yangu kwenda kinyume kabisa na nilivyopanga. Nikamwambia unajua nini Nilan, usikate tamaa. Huenda Mungu bado hajakuonyesha ni yupi mke sahihi wa maisha yako. Nilizidi kumfariji na nilimwomba aondoke kwa maana muda ulikuwa umeenda sana. Akaniambia NURATH, sitamani hata kuondoka maana natamani nilale hapa hapa. Maana nahisi huko njiani naweza kupata hata ajali. Kichwa changu hakipo sawa kabisa. Basi nikamwambia sawa, acha mimi nitaenda kulala na dada kule, wewe utalala hapa kwa leo. Akasema hamna NURATH, mimi nitaenda kulala sebuleni wala usihangaike. Nikamwambia hivyo umeanza kuchanganyikiwa au? Haya, huko sebuleni si ndo Tutakukuta chini kabisa umeanguka. Naomba ulale hapa kwa leo. Mimi naenda kulala kwa Veronica, sijui unanielewa? Alafu kesho tutajua cha kufanya. Nilichukua simu yangu, nilimtakia usiku mwema na nikaelekea chumbani kwa Veronica. Nilimwomba Vero anifungulie mlango, akafungua. Baada ya kufungua nikazama ndani. Dada, upo sawa kweli? Nikamwambia usijali Vero, niko sawa. Leo nitalala hapa na wewe. Maana leo Nilani hajaondoka. Anaonekana hayupo sawa kabisa. Kwa hiyo nimemwomba apumzike. Si unajua tena siwezi kulala naye chumba kimoja. Ndiyo naelewa dada, basi acha nitandike shuka jingine. Vero, shuka la nini tena mpenzi? Na hofu huenda linaweza kukunukia vibaya maana lina siku mbili toka nimelitandika. Ah, Vero, dada, umeanza mambo yako. Mimi nimepitia huko huko. Yaani nimepitia huko huko rafiki yangu. Kwa hiyo haina hata haja ya kubadilisha shuka. Acha mimi nilale maana leo ni kama siko sawa pia. Ila kesho naomba uamke mapema na uandae chai. Si unajua jamaa yupo. Maana sisi tumezoea kunywa chai saa 5. Kwa hiyo naomba ujitahidi kuamka mapema. Akaniambia sawa. Kiukweli Vero alikuwa ni binti muelewa sana na nilitokea kumpenda bure binti wa watu. Hatimaye tulipata kulala. Nilikuja kushtuka majira ya saa 2 asubuhi baada ya kuangaza huku na kule pasipo kumuona Vero. Nilijua kabisa atakuwepo bize jikoni. Niliamka haraka kitandani nikaingia bafuni kwa ajili ya kujimwagia maji. Nilioga haraka haraka kisha nikaswaki na baada ya hapo nilivaa nguo zangu kisha nikaelekea jikoni alipokuwa Vero akiandaa chai ya asubuhi. Tulisalimiana pale. Baada ya dakika kadhaa chai ilikuwa imeshaiva. Nilianza kuitenga mezani. Baada ya kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, nilienda kukaa sebuleni huku nikiwa namsubiria Nilan aamke na aweze kupata chai. Nilikaa kwa muda mrefu huku nikiwa nachezea simu, lakini sikuona dalili za Nilan kuamka. Nilitamani nimwamshe maana alikuwa ni majira ya saa 3, lakini nilijua nitamharibia usingizi wake tu. Basi niliendelea kuvuta muda. Huku nako Vero alikuwa anamalizia baadhi ya kazi zake ili tupate kuungana pamoja mezani. Veronica nilimchukulia kama mdogo wangu. Sikuwa namuona kama mdada wa kazi kabisa. Nilimchukulia kama ninavyomchukulia mdogo wangu huko kijijini. Nilijikuta nikimmisi sana baba yangu, maana tangia nahamia hapa sikuwahi kuongea naye kabisa. Nilichukua simu yangu na kutazama namba ya baba mahali ilipo. Nilimpigia na kweli simu iliita. Haikuchukua muda mrefu ilipokelewa. Halo, baba hayupo, akirudi utampigia. Ile sauti ilinifanya nitoke na machozi kwa sababu ni muda mrefu sijasikia sauti ya mdogo wangu Zaina. Nikamwambia, Zai, ni wewe? Akasema ni mimi hapa dada NURATH. Mdogo wangu aliniita kwa sauti ya furaha sana, machozi yakazidi kunibubujika. Nikamwambia mdogo wangu za siku nyingi. Akaniambia ni nzuri dada, vipi? Japokuwa ulivunja ahadi yangu, uliniahidi kipindi unaondoka kwamba kila siku utaongea na mimi, lakini tangu uondoke hapa nyumbani sijawahi kuisikia sauti yako wala nini. Kwa nini ulitoa ahadi ya uongo dada? Nikamwambia mdogo wangu ni vile hujui tu. Laiti ungekuwa unajua usingeweza kunilaumu, lakini sio kosa lako mdogo wangu. Una haki ya kunilaumu jinsi uwezavyo mpenzi. Vipi shule bado unasoma? Akasema ndio dada. Lakini mbona nilisikia habari za kuwa umetoka kwa shangazi na ni mwezi sasa umepita hauonekani kwa shangazi. Kwa nini ulifanya hivyo dada? Nilijua utakuwa chuo unasoma ili uweze kunikomboa mdogo wako kielimu, lakini umeishia kutoroka na haujulikani ni wapi ulipo dada. Kwa sababu nilimsikia shangazi akimwambia hivyo baba. Baba alivyojaribu kumuuliza nini chanzo cha wewe kutoroka, shangazi alisema kwamba chuo ulikuwa hautaki kwenda na kazi yako ilikuwa ni wanaume tu. Kwa maneno ya mdogo wangu nilijikuta nikiishiwa hata pozi. Hivi shangazi aliwaza nini kumwambia hivyo baba? Ikiwa chanzo cha yote Mpaka mimi kuondoka kwake ni yeye mwenyewe. Nilijikuta nalia sana. Akaniambia, dada, kwa nini unalia sasa? Nikamwambia acha tu mdogo wangu. Ni hivyo tu haujui, ila nakuomba shangazi asije akamwambia baba uje usome kwake alafu ukakubali. Yaani ni bora ukabaki huko huko kijijini, lakini sio kwenda kwa shangazi mdogo wangu. Akasema shida ni nini dada? Mbona shangazi anaonekana ni mtu mwenye huruma sana? Niliamua kumwambia mdogo wangu kila kitu kwa kuwa alikuwa mkubwa na alikuwa anaelewa, miaka 17 hakuwa mdogo. Nilianzia mwanzo mpaka nilipofikia na mpaka chanzo cha mimi kutoroka kwa shangazi. Sikumficha chochote kile mdogo wangu. Alijikuta akilia na kuzidi kuzungumza. Alikuwa akinipa pole huku akitokwa na machozi. Nikamwambia ndio hivyo mdogo wangu, wewe tulia tu, mimi nipate pesa ili niweze kukusomesha. Lakini wewe sio kwenda kwa shangazi, sijui unanielewa? Hata baba analijua hili, niliwahi kuongea naye, japo sikuwa na muda wa kutosha kuweza kumuelezea kila kitu. Akaniambia sasa kwa nini haukuja nyumbani baada ya shangazi kukufanyia hivyo, usingerudi tu dada? Na baba angejua cha kufanya. Kama aliweza kukusomesha mpaka hapo, kwa hicho kidogo na imani asingeshindwa. Nilimwambia tu mdogo wangu sio kwamba sikutaka kurudi nyumbani. Nauli ndio ilikuwa shida. Na kama nilivyokuambia, hata simu sikuweza kupewa niongee na nyie. Yaani niliishi zaidi ya mtumwa. Tulizungumza mambo mengi sana. Na nikamwambia kwamba kuna mtu ametokea kunisaidia na ninahisi hivi karibuni naweza kwenda chuo na nina wiki kadhaa hivi za mimi kurudi chuo. Alinipongeza sana. Tulifarijiana pale na kupeana moyo. Tuliongea sana. Nikajisahau kama kuna mtu amelala mule ndani. Baada ya kuongea na mdogo wangu, nilijikuta nimepatwa na furaha ya ajabu sana. Furaha ambayo sikuwa nategemea kuipata kwa siku hiyo. Kilianza kilio, lakini mwisho wa siku imekuwa ni furaha kubwa tu. Baada ya kuongea kwa muda sana, hatimaye tulitosheka na nikamwambia baba akirudi kutoka shamba basi aweze kunibip, maana nilikuwa na mazungumzo na baba. Akaniambia sawa. Nilikata simu. Ile nageuka hivi nakutana uso kwa uso na Nila. Nikamwambia kumbe ushaamka. Alibaki amenitumbulia macho akiwa amejawa na tabasamu. Nikamwambia wewe umepatwa na nini jamani? Alisogea mpaka sehemu nilipokuwa nimekaa akanisalimia, za asubuhi mrembo. Nikamwambia salama tu Nilan. Leo unaonekana ulikuwa na hasira na usingizi, si ndio? Akaniambia yani acha tu NURATH. Jana sikuwa sawa. Kwa hiyo nimejikuta nikilala sana. Vipi Vero yuko wapi? Nikamwambia yupo bafuni anaoga. Na tulikuwa tunasubiri uamke ili tuweze kupata chai kwa pamoja. Alishukuru pale akaketi karibu yangu huku uso wake ukizidi kujawa na tabasamu mwanana. Nikamwambia vipi, mbona leo umekuwa tofauti kidogo? Akasema kivipi? Nikamwambia umekuwa na tabasamu sana usoni mwako. Akaniambia hamna bwana. Nahisi hili tabasamu sio la kawaida. Yaani niko na furaha sana. Basi tuliendelea kupata chai huku stories zikiendelea. Na siku hiyo hakuwa akielekea kazini. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, ndio maana alilala sana nyumbani. Stories ziliendelea na nilijikuta nikianza kumpenda Nilan kwa mara ya kwanza. Nilianza kupenda. Sikujua kwa upande wake, lakini mimi moyo wangu ulidunda kwa kasi sana sana alipokuwa karibu yangu. Lakini pia cha ajabu ni kwamba Nilan aligoma kabisa kurudi nyumbani kwake, akisingizia kwamba anapokuwa pale mimi ninapoishi anakuwa na amani, analala vizuri, anakuwa hana mawazo. Sikuona shida kwa sababu pia ni nyumba yake, niliona sawa. Maisha yaliendelea, mimi nikawa nalala na Vero ambaye nilimchukulia kama mdogo wangu Zai, na ilifika mahali na mimi nikaanza kufanya kazi za ndani, tunasaidiana kama ndugu na maisha yaliendelea. Nakumbuka siku moja nikiwa nimetoka na Vero tunaelekea sokoni.
Nilikutana na shangazi akiwa na Aisha. Kiukweli hiyo siku ilikuwa ni mbaya sana kwangu kwa sababu waliniletea fujo sana. Lakini kwa kuwa sasa hivi nilikuwa karibu na Nilan na alikuwa akinikingia kifua, nilimpigia nikamuelezea hali halisi. Nashukuru alifika kwa wakati kabisa na hatua stahiki zilichukuliwa. Shangazi yangu pamoja na dada Aisha walichukuliwa na walipelekwa kituo cha polisi. Basi kutokana na kwamba nilikuwa na upendo na ndugu zangu pamoja na yote walionifanyia, sikuwa na kinyongo nao kabisa. Nilimwomba Nilan tukawatoe kule polisi. Kweli akasema, lakini cha kufanya hapa ili wasiendelee kukufuatilia, ngoja nimpigie yule rafiki yangu. Alimpigia yule rafiki yake ambaye alimkodisha aende kulipa posa kwa kina Aisha. Tukawa tumeongozana mimi, Nilan pamoja na huyo rafiki yake Nilan. Kufika pale Aisha kwanza alishangaa sana. Walitolewa nje ya mahabusu, tukakaa kwa ajili ya kusuluhisha. Kiukweli dada Aisha alikuwa na aibu sana. Alikuwa amejiinamia, shangazi naye akiwa amejiinamia. Kaka Nilan akaanza kuzungumza, aliwaeleza hali halisi, akawaeleza mpango ambao aliufanya mpaka huyo rafiki yake kwenda kulipa posa. Aliwaambia kwamba ulikuwa ni mpango wake wa kutaka kumchunguza dada Aisha. Kiukweli shangazi alisikitika sana na alikiri kwamba ni kweli walikosea. Na aliniomba sana msamaha kwa mambo yote aliyonifanyia, lakini sikuwa na kinyongo. Ila nilimueleza shangazi kwamba mimi kurudi kwake hapana. Nataka kwa sasa nijitafute peke yangu na niyaendeleze maisha yangu mwenyewe nikiwa nje na nyumbani kwake. Kutokana na kwamba sikuwa na kinyongo na mtu yoyote, tulikubaliana pale, tulisameheana na wao walirudi nyumbani. Na naweza kusema kwamba tangu ile siku Aisha alikuwa mtoto mzuri sana. Hakuwa na kinyongo na mimi na hawakunifuatilia tena, ingawa tulikuwa hatutembeleani kabisa, kila mtu alikuwa kwake. Basi maisha yaliendelea na Nilan alinitamkia kabisa kwamba ananipenda na anahitaji kufunga pingu za maisha na mimi. Kwa kuwa na mimi nilikuwa nimeshaanza kumpenda, lakini kutokana na haiba ya kike, mambo ya aibu aibu, siwezi kumtaka wa kwanza wa mwanaume. Nilimkubalia wala hakukuwa na kona kona nyingi sana. Mahusiano yetu yalianza rasmi, akanitambulisha kwao na mimi nilimpeleka kijijini kwetu akaonana na baba na taratibu za posa zilifuata. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, aliomba ndoa ikafungiwa mjini. Basi tuliondoka mimi, baba pamoja na mdogo wangu Zai. Tulikaa kama mwezi mmoja, baadaye ndoa yetu ilifungwa. Ilikuwa ni ndoa kubwa sana na nilifurahia sana kwa sababu alinizawadia vitu vingi vya thamani. Alininunulia gari, akanifungulia duka pale Kariakoo. Nashukuru sana, kiukweli nashukuru mno kwa kumpata huyu kaka. Sijutii kuonana na Nilan kwenye maisha yangu kwa sababu kwa sasa hivi mdogo wangu anasoma, anaendelea vizuri na kidato chake cha 6, na hata mimi pia nashukuru, pamoja na kwamba chuo niliona kitanipotezea muda kwa sababu nilikuwa na majukumu nyuma yangu. Biashara aliyonifungulia inaenda vizuri sana. Na hata dada Vero nilikuwa nikimchukulia kama ndugu yangu, ijapokuwa alikuja akaondoka akarudi kijijini kwao. Mpaka nimeuleta mkasa huu kwenu, nashukuru sana sana sana. Nimebarikiwa watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, na ndoa yangu ni ya furaha sana. NURATH anasema pamoja na magumu yote aliyopitia, lakini nuru iliangaza baadaye. Nilan alikuja kwenye maisha yake kama mkombozi, kama malaika aliyetumwa kuja kumuinua. Mimi sina la ziada msikilizaji, natumaini umejifunza kupitia simulizi yetu nzuri ya binti NURATH. Unaambiwa ukiona giza sana ujue nuru imekaribia. Ndicho ambacho mimi kama msimuliaji wako nimeondoka nacho kwenye simulizi hii. Ni mimi msimuliaji wako Beatrice Mshana. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka tamati ya simulizi yetu ya NURATH. Kama hujasubscribe msikilizaji, tafadhali usite kufanya hivyo, kwani na imani utaenjoy sana kuwa nami. Utaenjoy kuwa mwanafamilia wa channel ya Dada B Simulizi. Tunatoa simulizi kali na nzuri ambazo zinaelimisha, zinaburudisha Na zina mafunzo mengi sana ya maisha. Tukutane wakati ujao kwenye simulizi nyingine nyingi na nzuri sana. Asante kwa kuwa nami na kwa heri.